Neno la Mungu humo kwenye neno la Mungu huchimbua dhahabu lakini haziishi. Kuna neno la Mungu ni machimbo, lakini wakichimba dhahabu za humo haziishi. Hawa wazee sisi na wakina mzee Kayanda tulichimba humo, tuliendelea, tumefika hapa, lakini hatujazimaliza. Na ninyi chimbeni, chimbeni kabisa. Mna nafasi ya kuchimba na mkaendelea vizuri. Naomba vijana wa kanisani, haya ndiyo machimbo. Sasa utajikuta mtu ameanza kwenda kuuza ukahaba mjini, kwenda kuuza ukahaba mjini. Kumbe ungeuza neno la Mungu, ukaimba nyimbo, ukawa mwimbaji wa nyimbo za Injili, Mungu akupa neema ukaendelea. Jamani, Bwana atusaidie. Lakini ninawaomba pia, neno la Mungu ni machimbo. Nimekuwa nikiumia sana niye vijana. Nikienda Geita, nikienda Kahama, unakuta wasichana wa kazi wanafanya kazi za ndani. Ukimuuliza, dada unatoka wapi? Natoka Ngara. Dada unatoka wapi? Natoka Msagamba. Dada unatoka wapi? Natoka Kibondo. Lakini huwezi kusikia ametoka Singida. Unashangaa wanatoka Ngara. Na wakule wanapiga simu, unaweza kunipatia msichana wa kazi huko Ngara. Jamani, mimi nashangaa niye wadada, kwa nini nakuwa hivi? Msichana wa kazi kwa anatoka Ngara sambamba mpaka Dar es Salaam, unashindwa kwenda shule kama kuna kazi huko. Sasa kabdada kalienda wakarundikia nguo, kafue nguo 50, kapige deki, kapige chakula, kaoshe watoto. Sasa kanala tongo macho, karudi kamechoka, kamechakaa. Wasichana wa kazi wanapatikana Ngara?
Tukasome.
Inakuwaje vijana? Si mwende shule. Bwana asifiwe. Mtu anampeleka form 1 halafu anatoroka eti ameenda kufanya kazi Geita. Kazi zenyewe ni kufua madaso ya watoto, unakwenda kutawaza watoto na hujazaa, inakushangaza. Imekuwaje jamani? Nendeni shule. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema wala msiache elimu. Mkamate sana elimu, shike sana elimu, wala usimwache kaenda zake, maana huo ndio uzima wako. Si ndio neno la Mungu linasema? Bwana asifiwe. Kwani muhimu sana. Si sawa vijana? Unaona kijana wa kiume anaacha shule. Neno la Mungu linasema mshike sana elimu. Naacha shule. Mimi naenda kubeba kago. Unakuta ameenda ametuna mabega. Hiyo kuna tuna Hivi wewe umeanza kutuna mabega na magunia kilo 100, wanaweka unarusha ukiwa na miaka 15, 14, utafikisha miaka 50 kama ya kwangu. Umefika wapi? Umefika wapi? Baba yake alikwambia uende shule ukatoroka. Siku utakapofia chini ya gunia, halafu simuulize baba yako. Usilaumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeleta shule mpaka mitaani. Kasome. Bwana asifiwe. Nimewashauri lakini kwa neno la Mungu jamani. Ni sawa? Nimewashauri kwa neno la Mungu vijana wangu kwamba mshike sana elimu wala msiwache kaenda zake. Lakini wadada, naenda kufanya kazi. Mimi kwenda kufanya kazi. Watu wametuma mpaka hela. Kuna watu wamefanyia biashara mpaka hao wadada. Mtu anapewa hela, anakuja anakusanya wasichana, anapeleka nauza. Nimekuletea msichana wa kazi, chukua hela yako, chukua hela. Ukiletea msichana, mshahara unampa wewe 50 zako unaondoka. Sasa akichukua wasichana watano, ana 250,000 na nauli anapewa ya kwenda na kurudi. Wewe unaenda kutumikia hela zilizoliwa na mwingine. Yeye anakuja kwenda kusomesha mtoto wake, naenda kulipa karo, lakini amekuuza wewe. Wewe unakwenda kutuna mabega na kuosha, piga deki chooni, nyumbani kwenu kwa upige deki. Unaanza kupiga deki.
Deki.
Deki. Piga deki chooni, choo ikizima utazibua. Wakati Mungu alikuwa amekupa neema wazazi wako wakupeleke shule. Jamani, Bwana asifiwe. Nimewashauri lakini kwa neno la Mungu wanangu.
Amen. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni mbegu iliyo hai, haliharibiki. Utakuwa nalo ukiwa kijana mpaka litakuongoza katika maisha ya unyumba. Sawa dada. Bwana asifiwe. Wasichana tuko pamoja. Sasa neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu likuongoze kwa sababu wewe uko kama huyo unaenda shule hamna, mimi nataka kuolewa. Neno la Mungu linakwambia subiri mpango wa Mungu. Nenda unaenda kuolewa hata hujajua hata kufunga nepi ya watoto. Hapa nasema naenda kuolewa. Unaona ufanyeje? Enda shule ukue uelewe namna gani utaishi. Bwana asifiwe. Kuolewa kunaenda wapi? Si utaolewa. Utaolewa. Kulikuwa na kijana mmoja alimwambia baba yake, "E baba, mimi kweli unipe hela niende kutoa kishika uchumba. Yule msichana wasije ukanitangulia. Ni mzuri unajua. Sasa ni mzuri hata haujapata hata hela kumpa kishika uchumba. Kweli umeanza kuomba baba hela kishika uchumba. Sasa matumizi yatakuwaje ukimleta nyumbani? Hata hela kishika uchumba umeomba. Unipe wasimnitangulie, ni mzuri. Sasa mzuri, wazuri watadumu siku zote na wataishi. Hiyo ile unachosema si wazuri, si weupe, ni watu gani? Huo ni utajiri wa Mungu. Huwezi kumaliza utajiri wa Mungu. Watakuja wengine wazuri kuliko nao, lakini cha msingi weka mipango yako vizuri kwa kuongozwa na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nitaka tuangalie neno la Mungu kama mbegu iliyo hai linazaa sana na haliharibiki. Lakini twende sehemu ya sita, ya nane. Neno ya sehemu ya nane, Biblia ni Mungu anayesema kwa njia ya maandiko. Mungu anazungumza na wewe kupitia maandiko. Naamini hata hapa niko nakufundisha. Yaani utasikia kama naongea maisha yako. Mimi si mwenyeji wala sikujui. Sikujui. Nimekuona kwa wiki ila kongamano. Na nadhani wengine ndio mmeniona. Mimi natoka mbali kule kwetu. Lakini utasikia niko nasimulia habari ya maisha yako. Unavyoragai wasichana wanavyoweza kufanya. Nasimulia kama maisha yako. Kwa sababu gani? Mimi niko nasoma neno la Mungu. Sasa neno la Mungu ni Mungu anazungumza kwa njia ya maandiko na wewe. Mungu yuko anazungumza na wewe. Sio mimi. Mimi nasoma neno la Mungu, Mungu anazungumza na wewe. Sasa neno la Mungu ni sauti ya Mungu kwetu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu kwetu. Ukisoma haya maandiko ni sauti ya Mungu kwetu. Ninakuelekeza. Sasa ulishike neno la Mungu na likufae. Juzi niliwauliza, inakuwaje watu wanaenda kanisani wewe unabaki nyumbani? Daudi walipoenda wengine vitani akabaki nyumbani, mnajua kilichompata. Eta atembea tembea juu ya dari, huyo huyo akaona mwanamke anaoga bafuni. Akasema yule ni nani jana? Yaani kama ingetembea vitani wala singeanguka kwenye ule uovu. Sasa una shida mtaani, wengine wameenda kanisani, unarandaranda. Acha hiyo, nenda kanisani, mwabudu Mungu, itakulinda katika maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Wengine wameenda kwayani, wewe umeenda senta. Huko senta unarandaranda, una kazi. Na nilikuwa nakijiuliza, kuna vijana wanarandaranda bila kazi. Kwenye kipindi kilichopita nilizungumzia habari ya kazi. Lakini neno la Mungu nirudie likushauri ufanye kazi. Nikushauri ufanye kazi. Jamani, mtu mmoja alisema dunia ni kama soko. Bwana asifiwe. Eti dunia ni kama soko. Soko utakuta watu ni wengi wengi. Halafu ukiwa kama kule utasikia oh, yaani ukiingia sokoni hapo utasikia sasa mtu mmoja akawa haelewi. Akaingia sokoni akafikiri kumbe kanuni ya sokoni kila mtu akifika ni kupiga kelele. Kwa hiyo alipofika mule na wao walikuwa wanasema wakamwambia wewe vipi umechanganyikiwa? Akasema si ndio kanuni ya sokoni? Sikia mtu kupiga kelele. Wakamwambia hamna. Hapo kila mmoja anapoongea, yeye anaongea point. Anayepiga kelele ni wewe. Mwingine anasema unauza ngapi? Ninauza mihogo shilingi hizi na hizi. Nipimie, nipunguzie. Wako wanaongea. Ndio maneno. Lakini wewe unayekuja sokoni, eti ndio kanuni, si sawa. Dunia ni kama soko. Lakini ukiona kule sokoni kuna watu wako wanapata faida ya hali ya juu. Lakini kuna mwingine Amekwenda yuko anapata hasara, yuko analangalanga tena anaenda kupiga story. Unakwenda kupiga story. Vijana kafanyeni kazi. Nilikuonyesha ile mapema kwamba kuna watu wametegesha wa vijana wavivu waisome nao. Mtu anakwenda anajifungulia duka lake, analiweka hapo, halafu anaweka hapa meza ya karata. Haya, moja nicheze karata bwana. Yeye mwanangu umetega, mara pale ametega. Alafu wewe naye unakuja, kabisa. Haya, pa, imelala nini? Kopa, kopa. Haya, twende bwana. Yeah, hiyo ni mali, mali, mali. Hapo unaona mteja amekuja. Nisubiri hapo hapo, anaenda anachukua sabuni, anampa na mafuta na kila kitu, halafu anachukua hela anaweka mfukoni. Alafu wewe naye unasema, tuendelee bwana. Mnaendelea, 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 halafu anakimbia. Anaona mteja mwingine amekuja. Bwana, ninataka sukari na chumvi. Anakimbia, anamuuzia, anamuuzia, na anapata hela, anavuta duro, anazitia hapo. Haya, tuendelee bwana. Kwa hiyo wewe ulikuja kusaidia mtu anayeuza ili asiwe na shida, aendelee kupata kuongea. Ila yeye yuko anakusanya, wewe naye. Nataka kusema ndio vijana, ingieni kazini. Senta unaenda kufanya nini? Huna kazi unayofanya. Nimeenda sentani kuzunguka zunguka, ninyoshe nyoshe miguu. Badala ya kwenda bondeni ukapalilia nyanya ntole, ukapanda mchicha, ukamwagilia, baadaye ukavuta zile mafungu ukaweka kwenye karatasi, unaenda senta kuuzia watu wale ili na uje na hela. Wewe unaenda kuzunguka senta. Kwa neno la Mungu likusaidie. Bwana asifiwe. Neno la Mungu likusaidie. Neno la Mungu sasa ni sauti ya Mungu inasema ndani ya maisha yetu.